Ujerumani imeonekana kuwa na idadi kubwa ya watu wanaowafuga wanyama wa nyumbani kama paka na mbwa wakati huu wa janga la korona, ili kuondokana na upweke wanapokuwa nyumbani wakitii masharti ya kudhibiti maambukizi ya virusi hivyo. Shirika la ufugaji wa mbwa nchini Ujerumani limesema idadi ya mbwa waliouzwa nchini humo iliongezeka kwa asilimia 20 mwaka 2020 ikilinganishwa na miaka mingine, huku mbwa na paka wakiwa wanyama wa nyumbani walionunuliwa kwa wingi. Kumekuwa pia na uhitaji mkubwa wa chakula cha wanyama na hata vitu vya kuchezea vya wanyama hao, hatua iliyoongeza mapato upande huo kwa asilimia 5 mwaka uliopita kutoka bilioni 5.5 hadi dola bilioni 6.5. Wanyama kama paka na mbwa miongoni mwa wanyama wengine wa nyumbani wanaaminika kuwafariji watu wengi, hasa wale wanaoishi peke yao. Lakini kando na haya kuripotiwa, kuna wasiwasi.
Also eigentlich komplett alles.
Annette Rost, meneja wa shirika moja la wanyama mjini Berlin, Ujerumani, anaamini kuwa janga la korona litakapomalizika na maisha kurejea kama kawaida, huenda wanyama hao wakatelekezwa.